Okay, it's me official Rose D. Ukiniita hivyo inakuwa inapendeza zaidi, na hii ni Bio Media. Umesubscribe kama bado, basi hakikisha unagusa alama ya kengele, alafu ni kusanue namna ambavyo mambo yamechechemaa mjini. Unaambiwa bwana Mange ndo mchochezi wa vita ya Zuchu kati ya Miss Rita. Anataka Zuchu aachane na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Oya. Baada ya kusambaa video zikimwonyesha msanii kutoka Wasafi mwanadada Zuchu akionekana amepiga vijembe, anampiga vijembe mwanadada Rita ambaye inasemekana ni ex wa kwake na Diamond Platnumz. Mwanadada Mange Kimambi mapema sana hivi leo ameibuka na kusema kuwa ni wakati wa Rita pamoja na Zuchu, anataka Rita ajibu mashambulizi kwa Zuchu. Bwana we, kuna klipu fulani hivi ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, Zuchu akiwa amevalia kijora fulani hivi pamoja na mtandio katikati, anaimba kwamba unashindana na mimi kwani mimi ndo nilikunyima kodi. Basi bwana, kupitia mtandao wake wa Instagram mwanadada Mange Kimambi aliweza kuandika kwamba mambo mengi kuhusiana na Zuchu pamoja na Rita, lakini pia mpaka hivi sasa watu wengi wanaamini huenda Mange Kimambi na Rita wanashirikiana kutokana na yale ambayo Mange Kimambi aliyaandika. Kwa sababu gani? Tunajua kabisa Mange ni mtu mmoja ambaye hapendi kuiona kapo ya Diamond pamoja na Zuchu ikienda kokote. Sasa kumeibuka vita kubwa sana ambavyo vinapiganwa chini kwa chini vikimuhusisha Rita pamoja na Zuchu. Rita ambaye inasemekana ni ex wa kwake Diamond Platnumz. Sasa watu hawa wanashindana. Zuchu bwana akamtumia kijembe mwanadada Miss Rita. Sasa Mange anataka bwana Rita ajibu mashambulizi. So inaonekana Mange ni sumu, anataka Zuchu achane na Diamond. So anamtumia Rita kama kumchochea kwamba okay, jibu. Sasa Mange ameandika na kumwambia Miss Rita kwamba na kumtagi kabisa kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kile ambacho amekiandika. Alimtagi Rita akamwambia hivi: sasa usikae kinyonge Rita, wakaanga sumu tunakutegemea, usikubali. Unachambuaje na mtu sura nzito kama uji wa ulezi? Mi mwenyewe tako nimemzidi kuanzia utosini mpaka unyayoni, hakupati, hana alichokuzidi zaidi ya hela, ila hela akaweka kwenye mabano. Sasa mwanadada Mange Kimambi akaandika ila hela ndo everything. Sasa sijui tunafanyaje hapo, ila kiukweli usikubali Mwayego. Anakuchamba umenyimwa kodi katika kunyimwa kodi na kukimbiwa siku ya mahari, bora kipi? Na nyie polisi wa Mbweni mkitulize. Mbona King'ang'a hamumuitii polisi kwa uchokozi? Mwacheni Rita achangamshe Insta jamani. Oi. Hey. Anaendelea kuandika kwamba ila King'ang'a anavyojitoa ufahamu utasema sio yule aliyekimbiwa siku ya mahari akajitupa chini pu. Habari kamili iko kwenye app. Anaongeza kwa kuandika mwanadada Mange Kimambi from Marekani kwamba mtu na mama yake wameshona vijora kisa kachamba side chick. Aibu, sijawahi ona mama zero brain kama Khadija Kopa ise. Wengine mama zetu walipokuwa hai hata kuongea nao kuhusu mabwana shida, ila hawa eti mama anamsaidia mwanaye kumpigania bwana. Ni maajabu. Rita, usikubali, tunakutegemea. Jibu mapigo, hasira za kutolewa. Ramadhani aje akumalizie wewe, mrembo wetu wa taifa, usikubali. Ameandika hiki mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Oya, Mange amechupa mapovu kwelikweli. Hii inaonyesha dhahiri shahiri ni namna gani Mange hataki kuona kapo ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu inaenda kokote. Ikumbukwe kwamba Mange yeye ndo alijivujisha hizo video za Diamond na huyo Miss Rita. Lengo ni kumuumiza tu mwanadada Zuchu aweze kuachana na Diamond Platnumz. So kiukweli Mange anapambana sana kwa hali na mali kila ilivyo kwa ajili ya kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya Diamond. Na pia nikukumbushe kwamba Mange alishawahi kutangaza kuwa hata atahakikisha Zuchu anaondoka kwa Diamond. Mashabiki wamekuwa wakijiuliza bila majibu kuwa Mange inawezekana akawa anamtaka Diamond au vipi? Mbona anamfuatilia sana? Mbona kama anataka kumuondoa Zuchu kwa hali na mali au anataka aolewe yeye? So mambo yamekuwa ni mengi pia, mashabiki wakijiuliza vitu vingi sana kwamba kwa nini mwanadada Mange Kimambi anafanya hivi, kwa sababu tunaona anatumia nguvu nyingi sana. Alivujisha picha pamoja na video ambazo ndo ikajulikana bwana Miss Rita pamoja na Diamond Platnumz waliwahi kuwa wapenzi, ni ex mtu sasa.
Lakini sasa hivi pia tunaona anamshawishi Miss Rita aweze kujibu mashambulizi kwa kile ambacho juzi alikionyesha mwanadada Zuchu kupitia kashoti clip hivi akiwa anamwambia Miss Rita kwa kutuma kijembe kwamba unashindana na mimi kwani mimi ndo nimekunyima kodi? Haya, hicho ndicho ambacho ameandika Mange Kimambi kikiwa kinaenda moja kwa moja kwa Miss Rita kwamba hapana bwana, unatuangusha. Tuko hapa wakaanga sumu wa taifa, tunasubiri ujibu mashambulizi. Lakini pia kijembe hakijaenda tu moja kwa moja kwa Zuchu akiwa anatakiwa Miss Rita aweze kugombana naye majibu mashambulizi, lakini pia kinaenda kwa polisi moja kwa moja. Kwa nini polisi wametajwa? Nikukumbushe kwamba Diamond Platnumz alishawishiwa kupitia Mange, ni kwamba Diamond Platnumz alishawishiwa na Zuchu aende akamshitaki Miss Rita kwamba anamtumia yeye kujipatia umaarufu. So Diamond aliweza kwenda kituo cha polisi cha Mbweni kwa ajili ya kumshitaki Miss Rita na Rita aliweza kuitwa kituo cha polisi. So ndio maana kwenye maandishi ya Mange pia umeona polisi wamehusishwa. Hii ni kwa sababu Rita aliwahi kuitwa kituo cha polisi, akawa anasema bwana polisi na nyie mtulie, mbona huyo king'ang'a hamjawahi kumuita? Mambo yako namna hiyo. Na lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Utakuwa unadondesha komenti yako hapa moja kwa moja na sisi tutakuwa tunaipitia vyema kabisa. Hii ni Bio Media, tufuatilie kwa karibu zaidi kunako TikTok, Facebook pamoja na Instagram kwa habari mbalimbali.